Mpaka sasa hivi nadhani limesalia kundi moja tu kufahamu ni timu ipi ambayo inaelekea kwenye hatua inayofuata, ambazo mechi sasa tutazitazamia zaidi kwa siku ya leo ni mechi ambazo pia zitakuja kutupa picha rasmi ya michuano hii ya Ndondo Cup kwa timu 16 ambazo zinaelekea kwenye hatua inayofuata. Hii ni michuano ya Ndondo Cup ambayo unapata nafasi ya kuitazama kupitia TV3 pekee, channel hii namba 197 kwa yule anayetumia dishi na channel namba 131 kwa yule ambaye anatumia antena. Mechi zote za Ndondo Cup huwa zinaanza majira ya saa 10 jioni. Kwa maana hiyo muda huo ukishaona umetimu tu lisali moja kabla pale, kuanzia majira ya saa 9 sisi tunakuwa tayari kwa ajili ya kukupa dakika 90 za Ndondo Cup, kukuambia ni kitu gani ambacho unatarajia kukitazama kwenye mechi husika ambayo itakuwa inachezwa kwa siku husika. Kundi E na kwenyewe tayari Mabibo Market kama ulivyoweza kuzungumza hapo ameondoka na pointi zake 9 akipata ushindi kwenye mechi zake zote tatu, lakini kwenye kundi E anaondoka Mabibo Market pamoja na Moro Warriors. Hao ndio wanaoelekea kwenye hatua ya 16 bora. Kwa kusema hivyo basi, Tabata All Stars pamoja na Burudani wao pia wanarudi sasa kujipanga na msimu unaokuja, wameondoka rasmi kwenye hii michuano.
Na baada ya hapo ni kwamba finalist wa msimu uliopita, wana finali wote wameondoka.
Yes, Vifundo pamoja na Tabata All Stars wote ambao walifika fainali msimu wa mwaka jana, mwaka huu wameondoka kwenye hatua ya mapema kabisa.
No, yeah. Ni mfululizo pia wa matokeo ya mabingwa hajawahi kuwa mazuri kwenye hatua za awali kuanzia Ndondo Cup imeanzishwa mpaka leo. Wanavyoingia kwenye haya wakija msimu wakiwa mabingwa, wakija msimu wa pili wanafanya vibaya. Sasa kuna kitu nikawa najiuliza kuanzia jana, ina maana ni timu zenyewe zinashindwa kufanya maandalizi, wanajiamini zaidi kwamba ni sisi ni mabingwa wa msimu uliopita ndio maana wanapoteza mechi kirahisi, au ni watu wanawapania zaidi kwenye mechi zao? Kwa sababu kama ni kupaniwa zaidi kwenye mechi, maana yake nyie tayari mshakuwa mabingwa msimu uliopita. Kila mnayecheza naye mnajua kabisa kwamba mnacheza na kila mnayecheza naye anajua kabisa kwamba tunacheza na mabingwa. Kama tunacheza na mabingwa inabidi sisi tufanye maboresho kwenye kikosi chetu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa msimu uliopita ili tuweze kufanya vizuri. Maana yake hata kama kuna watu watawakamia sana, bado nyie mna uwezo wa kucheza game zenu vizuri na mkafanya vizuri.
Mfumo ulimkataa kwa kifupi Senzo, ambao mfumo mpya ulioingia wa uongozi. Lakini watu wengine wakienda mbali zaidi wakikumbusha namna ambavyo Senzo aliondoka pia kwenye klabu ya Simba baada ya Morrison tu kuingia kujiunga na klabu ya Simba, na hii imetokea pia amejiunga pia na Yanga Morrison, alafu Senzo amechomoka pia kwenye klabu hiyo.
Lakini kwenye dirisha hili la usajili sasa, wamesajili wachezaji ambao wengi watu wanaweka question kuhusiana na umri wa wachezaji, performance ambazo walikuwa nazo kwenye vilabu vyao kwa walikotoka. Na hapa ndipo ambapo Senzo alianza kutofautiana na viongozi wa Young Africans sasa, kwamba tunaingiza wachezaji ambao wengi wametoka kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa, lakini wachezaji walishindwa kufanya vizuri. Kwa nini tunawasajili sisi? Ina maana sisi ina maana Yanga ni timu kubwa kuliko wale, ni timu ndogo kuliko wale. Kama mchezaji ameshindwa kufanya vizuri maybe South Africa au kwenye klabu yoyote, kwa nini sisi tumchukue? Atakuja kutusaidia kitu gani ndani ya timu? Umenielewa? Baada ya kutofautiana na watu kwenye swala hilo la usajili na vitu vingine, yeye ni mtu ambaye ana imani zake kichwani. Anapenda kufanya vitu ambavyo vinakuja kuleta faida baadaye, ili kuja kuizungua kama ni mafanikio labda ya klabu kwenye issue ya usajili wa wachezaji, basi baadaye mwanze kuzungumza kwamba okay, tulifanya usajili fulani, tumemtumia mchezaji kwa muda fulani, labda tumemuuza, tumeingiza tena fedha zingine. Ni mtu ambaye anapenda kufanya biashara kwenye mpira, klabu ifanikiwe, lakini pia biashara ifanyike. Lakini kwenye sajili ambazo zimefanyika kwa sasa hivi kwa Young Africans ni sajili ambazo bado, yani hata ukianza kufikiria kuhusiana na performance za wachezaji, unashika tu kichwa unasema tuombe Mungu tuone kwamba nini ambacho kitakuja kutokea hapo mbeleni kwenye msimu, kwa sababu wachezaji wamekuwa na changamoto nyingi sana. Wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, inawezekana ni sababu mojawapo ambayo imemfanya Senzo kuondoka. Lakini alisajiliwa Bernard Morrison pia kwenye klabu ya Young Africans. Baada ya kusajiliwa, kuna kauli moja ilitembea kwamba Morrison akisajiliwa basi yeye ataondoka. Umeelewa? Kwa nini hiyo kauli ilikuwa inatembea? Kwa sababu pia alivyosajiliwa Morrison ndani ya Simba Aliondoka pia vile vile. Ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi na watu ambao wanafahamu mpira, anapenda kufanya kazi na watu ambao wana uwezo mzuri wa kupokea mawazo mapya na kuyafanyia kazi, lakini kwa watu ambao hawapendi kupokea vitu vipya ndani ya timu huwa sio mtu ambaye anawakubali sana. Inawezekana ndio maana pia ameondoka kwa Young Africans.
Najaribu kumtazama Senzo katika muktadha mzima wa utendaji wake, namna ambavyo alikuwa anafanya kazi Young African, namna ambavyo amefanya kazi Simba kwa muda aliokaa Tanzania. Senzo bado alikuwa anahitajika zaidi kuendelea kuwepo.
Senzo alikuwa bado anahitajika
Zaidi kuendelea kuwepo Tanzania. Kwa to me sijasikitika kuondoka kwa Senzo kwa sababu ile ni ajira na ina ukomo na sababu zimetolewa, lakini ninatazama umuhimu wa Senzo, bado alikuwa anahitajika. Lakini unarudi nyuma unajiuliza kwa nini huku nyuma tuliwahi kuandika sisi watu wengine ambao tunakuwa tunatafuta taarifa za kiuchunguzi zaidi kwamba Senzo mkataba wake ukimalizika hawezi kuendelea kuwepo. Sasa hapo ndo unakwenda extra zaidi beyond ya hii sababu ambayo imetolewa. Maana yake ni kwamba kuna mabadiliko ya uongozi mpya ambayo iko chini ya rais wa club ambaye ni engineer mwenyewe. Kote duniani kiongozi yoyote mpya anapoingia anaweza akaingia na watu wake, sio? Kuanzia kwenye serikali ya kawaida ya siasa hii ambayo tunajua ya kinchi mpaka unakwenda kwenye management ya kiuongozi. Mimi napopata uongozi naamua ni nani ambaye nitakwenda naye, na watawala wengi wanahitaji watu ambao wanaweza kuwa wako chini yake, ambao ana uwezo wa kuwabit kimawazo, na wakati fulani kila anachokifanya au anachokisema aweze wafate, yani waweze kumfata. Kwa hiyo inawezekana Senzo aliingia Young African kwenye uongozi uliopita. Sasa uongozi mpya umefanya naye kazi kama sehemu ya viongozi wenzake ambao hawakuwa na mamlaka. Si kama unanielewa kwamba Senzo aliingia Young African engineer akiwa kwenye committees na hakuwa kwenye maamuzi ya club. Lakini wamefanya na Senzo kazi wakamuona, ambapo mimi siwezi kujua alivyomuona sasa kwamba huyu mtu vipi, uelewa wake ukoje, ninapokuwa kiongozi anaweza kuwa na uwezo wa kiwango gani kufanya kazi na mimi. Sasa hilo ndo tunawaachia. Kwa hiyo inawezekana engineer ambaye ni rais wa club anahitaji sasa kufanya formation mpya ya aina ya watu wake wapi ambao anahitaji kwenda nao. Inawezekana Senzo anaondoka si kwa sababu hawezi kazi, lakini inawezekana Senzo anaondoka kwa sababu ya mfumo. Mfumo ni nini? Mfumo ni watu. Mimi Justa leo nikipata madaraka hapa nasema no, Justa nilifanya naye kazi wakati nikiwa sina madaraka. Sio kwamba hawezi kazi, lakini nadhani anaweza asiwe mtu sahihi kwangu kwenye swala zima la utashi wa kuongoza watu. Kwa hiyo katika minajili hiyo wanaweza kaona kwamba waweze kuweka watu wake ambao atamatch nao kufanya kazi, lakini Senzo hata kama bado hakuwa mtu wake wa kumatch naye kufanya kazi, lakini kwenye kufanya kazi tu kiutendaji na experience alionayo Senzo, to me bado nilikuwa napenda zaidi kuona Senzo akibaki Young African.